Baba mmoja alikuwa akipaka gari lake rangi. Binti yake wa miaka 4 akachukua jiwe na kuanza kukwangua rangi aliyokuwa ameipaka. Kwa hasira, akaushika mkono wa binti yake na kuupiga mara nyingi sana, bila kujua alikuwa akitumia spana. Kufika hospitali, mtoto alikuwa amepoteza vidole vyake vyote, vilikuwa vimevunjika. Mtoto alipomwona baba yake na macho yenye maumivu akamuuliza, "Baba, ni lini vidole vyangu vitarudi tena?" Baba aliumia sana na hakuweza kusema chochote. Alirudi kwenye gari, akalipiga mara nyingi sana kwa hasira, akijutia maamuzi yake mwenyewe. Akakaa mbele ya gari, akaangalia pale binti yake alipokwangua. Binti yake alikuwa ameandika, "Nakupenda sana baba." Fundisho: hasira na upendo havina mwisho. Siku zote kumbuka, vitu vinatakiwa kutumiwa na watu wanatakiwa kupendwa. Lakini tatizo kwenye ulimwengu huu wa sasa, vitu vinapendwa na watu wanatumiwa. Ikiwa unapenda movie nzuri za kibongo za Kiswahili, basi tembelea channel ya Mshishile Films. Nenda YouTube kasachi Mshishile Films. Hakikisha una subscribe, comment, kisha share kwa wengine.